Habari ndugu mtazamaji, niko na mwenyekiti wa vijana Dayosisi ya Dar es Salaam ambaye yeye ndio msimamizi mkuu wa vijana wote wa kanisa la Kianglican Dayosisi ya Dar es Salaam, lakini pia nimeambiwa ni mwenyekiti wa jimbo la Anglican kwa vijana, ndugu John Kibata. Habari yako ndugu?
Nzuri, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tuko sawa.
Ndio. Sawa. Leo kuna jambo gani hapa? Naona mkusanyiko ni mkubwa sana na mwitikio ni mkubwa sana. Ni vipi ambavyo mmejipanga kwa ajili ya tukio hili la leo?
Kwa kweli awali yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya kupata neema hii. Leo tumekusanyika vijana wote wa Dayosisi ya Dar es Salaam kwa ajili ya tukio kubwa ambalo ni ibada maalum ya vijana kwa mwaka huu wa 2019. Kama utakavyoona, sisi Dayosisi ya Dar es Salaam tunao vijana katika kanisa la Anglikana na pia ni idara ambayo inajitegemea. Kwa hiyo tumeamua vijana kutoka katika makanisa yetu yote ya kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam kukutana hapa kwa ajili ya ibada maalum.
Kwa hivyo leo vijana hapa wako kwa ajili ya kusanyiko kuu la ibada.
Kwa ajili ya ibada maalum.
Na yapi ambayo mmewaandalia vijana kwa 2019? Kama hivi ambavyo tunaona mmeanza leo mwanzo mzuri kabisa. Tulitegemea ibada ifanyike mwanzoni kabisa wa Januari, lakini imefanyika mwishoni mwa mwezi wa pili. Na kufanyika huku kunaashiria kwamba yako mambo mazuri ambayo mmewaandalia vijana kwa mwaka huu.
Na ni kweli tumeifanya ibada hii tukiwa tumejiandaa haswa haswa. Na sisi kama vijana kwa mwaka huu ziko program nyingi ambazo tunazo, lakini kikubwa hii ni ibada. Kabla hii ibada tulikuwa na mkutano mkuu. Sasa tunakuja kwenye ibada, tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini pia kuna kongamano kubwa la vijana Dayosisi sita. Sisi tunaita ni kanda ya kaskazini mashariki. Kwa hiyo tunakusudia kuwa na vijana hapa mwezi wa 6 kutoka Dayosisi ya Dar es Salaam kama wenyeji, Zanzibar, Morogoro, Tanga, Dayosisi ya Mount Kilimanjaro na Kiteto. Kwa hiyo hao wote tutakusanyika hapa kwa ajili ya lengo kuu la kuongea masuala yanayohusu vijana na kanisa.
Asante sana mwenyekiti, nashukuru sana. Kazi njema, lakini pia nikutakie ibada njema.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Alikuwa mwenyekiti wa vijana Dayosisi ya Dar es Salaam ndugu John Kibata, ambaye alikuwa akizungumza juu ya maandalizi yao kwa ibada hii ambayo inafanyika leo, lakini akazungumza zaidi mambo mengi ambayo ameandaa kama idara ya vijana kwa mwaka 2019 Dayosisi ya Dar es Salaam. Asante sana, ulikuwa nami Kevin Mkambala, mtangazaji wako. Asante sana.